Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukuamsha akiwa amekubariki na uhai. Ni siku mpya kwetu, wiki mpya kwetu, ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukimwomba tu ili akaweze kuendelea na kutulinda na pia hata kujibu maombi yetu. Pia ni asubuhi ingine ambapo mpenzi mtazamaji, ninakujulisha ya kwamba hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, kutuinua kiroho na kuendelea na kutuongezea matumaini kupitia neno lake Mwenyezi Mungu, ili wakati ambapo tunaishi katika ulimwengu, zile changamoto tunapatana nazo, tuwe ni njia gani tunapaswa na kujiweka kama watumishi wa Mwenyezi Mungu, kama wale ambao wanamtumainia Mwenyezi Mungu. Karibu kwa asubuhi ya leo tukaweze na kubarikiwa.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa tukaweze kushiriki pamoja neno lake siku ya leo, ambalo tutalitoa katika kitabu cha Yeremia sura ya 38 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 10. Na kabla ya kusoma neno la Bwana, ningependa tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu siku ya leo ambaye yako tayari akaweze kusikia kutoka kwako. Bwana, naomba ukaweze kutuzungumzia, neema yako ikatutoshe kulingana na neno lako siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kusadiki. Amen. Kama vile nimetangulia kusema, neno tutatoa katika kitabu cha Yeremia sura ni hiyo ya 38 mstari wa 7 hadi wa 10, na nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi Ebedmeleki Mkushi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme aliposikia kama wamemtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa amekaa katika lango la Benyamini. Ebedmeleki akatoka nyumbani mwa mfalme akamwambia mfalme akisema, "E Bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote waliomtendea Yeremia nabii, ambaye wamemtupa shimoni, naye hakosi atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa, kwa kuwa hapana mkate kabisa katika mji." Neno hili ambalo tumelisoma siku ya leo ni neno ambalo linatuhimiza ya kwamba Mungu agali anakutazamia na hautazama. Katika mambo ambayo unayoyapitia, katika changamoto zote ambazo unazokumbana nazo, neno la Mungu siku ya leo linatuhimiza ya kwamba hatutaweza kuzama, hatutazama. Hata kama mawimbi yatainuka, hata kama gharika itakuja katika maisha na changamoto nyingi, ni kutiwa moyo kupitia kwa neno la Bwana ya kwamba hatutaweza kuzama. Mahali ambapo tumesoma kifungu hicho cha 38 ni wakati ambapo Yeremia alipopewa na Bwana ushujaa wa kwenda na kuzungumza na kuongea mbele ya mfalme ya kwamba unabii Mungu aliompa. Na wakati huo wakaona ya kwamba huyu mtumishi hajafanya vizuri, na wakaamua ya kwamba waweze kumaliza uhai wake. Wakamtia ndani ya shimo ndiposa akaweze kufa pale. Lakini jambo moja ambalo ni la kutia moyo ni kwamba wakati ambapo Yeremia aliporushwa pale ndani ya ile shimo, hapakuwa na maji. Mungu aliweza kutengeneza mahali ambapo ataenda kukanyaga. Biblia inasema ya kwamba ukisoma mistari hiyo iko juu kutoka mstari wa kwanza hadi wa 6, ya kwamba mahali pale palikuwa ni matope tu.
Akaingia pale na akakwama pale. Jambo kuu ni ya kwamba katika ile hali yeye hakukaa mahali pale na malengo ya maadui hayakuweza kutimia, kwa sababu lengo lao lilikuwa kumaliza uhai wake, kummaliza akaweze kufa, ndio aache kutoa ule unabii, aache kunena ile neno ambalo Mungu amempa. Lakini kwa sababu sisi Mungu wetu ni mkuu, ni mtu mkuu, ni Mungu mkuu sana ambaye anatujua, anatuelewa, anajua mawazo ambaye, kwa sababu neno la Bwana linasema hivyo katika kitabu hicho hicho tu mstari wa 29 mstari wa 11, ya kwamba ana mpango mwema juu ya maisha yetu. Alijua ya kwamba hata kama Yeremia atapitia yale magumu, atapitia zile shida, lakini ni ya kwamba yuko pamoja naye. Wakati huo akatia jambo muhimu katika mtu mmoja ambaye Mungu aliamua akaweze kuokoa maisha ya huyu Yeremia. Naye mtu aliitwa Ebed-Meleki. Yeye akakuwa na mzigo wa kutaka kumsaidia, kutaka kumuokoa, kuokoa maisha yake. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu wakati huu unaona ya kwamba hata tunaweza kuwa tunaongea saa hii na wewe unaona uko katika ile shimo, umeingia katika ile shimo, unaona ya kwamba hata hakuna uhai tena, unaona kwamba hakuna tumaini tena. Ningependa kukuambia kwamba siku ya leo nina ujumbe wako ya kwamba hautazama, hautaishia pale. Hiyo shida si ya kumaliza maisha yako. Hiyo shida si ya kumaliza mume wako. Hiyo shida si ya kumaliza watoto wako. Huenda ya kwamba watoto wamekuwa hawasikii, si wasikifu. Huenda ya kwamba watoto wako wameingia katika madawa ya kulevya. Huenda ya kwamba shida ile iko kwako, unaona ya kwamba hata wewe hautatoboa. Lakini siku ya leo Mungu ana neno kwako kupitia kwa kinywa changu ya kwamba hautazama. Yeremia pale ameweza kurushwa katika ile shimo akiwa peke yake. Lakini Mungu ameweza kutia mzigo kwa Ebed-Meleki na akaweza kwenda kupata ruhusa kupitia kwa yule tu aliweza kupeana Yeremia akaweze kuwekwa kwa shimo. Mfalme kaenda akaomba mfalme ndio apewe ruhusa ya kwenda kumuokoa na kuokoa maisha ya Yeremia. Ni maombi yangu ya kwamba siku ya leo na wakati kama huu unasikiliza sauti ya Bwana, Bwana atatumana kwako mtu ambaye hata haumdhamini, mtu ambaye hautajua ametoka wapi, mtu ambaye hata hautaelewa, lakini anakuja katika maisha yako kwa sababu mpango wa Mungu ni usizame katika hilo. Kwa hivyo maombi yangu siku ya leo ya kwamba wakati tunaendelea kusikiliza neno la Bwana, tukae tayari kusikia na kujua ya kwamba vile Mungu anahitaji tukaweze kujua, kwa sababu hali zetu hazitatumaliza. Hiyo hali hautazama nayo. Hiyo hali ambayo umelia siku nyingi, umeona ya kwamba ni kama hata Mungu asikii maombi yako, siku ya leo ni kukuambia ya kwamba hautazama. Utabaki kujua ya kwamba Mungu yuko katika upande wako, kwa sababu ukisoma pale alienda na kusema ya kwamba mfalme ampe ruhusa. Mstari wa 9, Bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote waliomtendea Yeremia nabii ambaye wamemtupa shimoni, naye hakosi atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa na kwa kuwa hapana mkate kabisa katika mji. Mstari wa 10 unasema, ndipo mfalme akamwamuru Ebed-Meleki Mkushi akasema, chukua pamoja nawe watu 30 toka hapa ukamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa. Mungu anaendelea kutayarisha kuokoka kwako. Mungu anaendelea kutayarisha kufufuka kwa biashara yako. Mungu anaendelea kutayarisha kufufua hali yako, hali yako ya ndoa, hali yako ya familia, hali yako ya maisha yako. Anaendelea kutayarisha. Mfalme huyu huyu ndiye aliomba ruhusa na wale ambao walimrusha Yeremia shimoni, na ndiye tu amekuja kuamuru Ebed-Meleki akaweze, na tena akampa ruhusa aende na wengine Ndiposa wakaweze kumtoa Yeremia pale kitambo hajafa. Hautazama katika hali yako, hautazama katika changamoto zako, hautazama, familia yako haitazama kwa sababu una Mungu. Hautazama kwa sababu unamwabudu Mungu. Hautazama kwa sababu mpendwa umeokoka. Hautazama kwa sababu watoto wako hawatapotea, watoto wako hawatazama kimaisha, hawatazama kimapato, mume wako hatazama hata kimapato kwa sababu wewe ni mcha Mungu. Bibi yako hatazama hata katika hali yake ya kifamilia kwa sababu wewe ni mcha Mungu. Hii ni ukumbusho ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na atatusaidia, atatuelekeza, anatutazamia, anatuona, anaelewa hali zetu na anajua ya kwamba mahali ambapo umeingia si mahali pazuri. Anajua hiyo hali, na kwa sababu anajua hali, hautazama. Ni maombi yangu ya kwamba siku ya leo utaweza kusikiliza sauti ya Bwana, na kama vile Mungu alivyotuma Ebed-Meleki katika maisha ya Yeremia alipokuwa pale katika ile shimo, Mungu anamtuma Ebed-Meleki katika familia yako. Atamtuma huyu mtumishi wake katika biashara yako. Atamtuma na atamwongelesha huyo bwana wako. Atamtuma na atamwongelesha bibi yako. Atamtuma katika maisha yako, maisha ambayo umekaa haupendezi Mungu, maisha ambayo umekaa hata hujui utaenda vipi, utakaa vipi. He is sending Ebed-Melech in your life. Ni wewe ukaweze kujua ya kwamba huyu Mungu yuko pamoja nawe, anakuelewa zaidi, na hata hivyo si ati ya kwamba haoni chenye kinaendelea katika maisha yako. Si ati kana kwamba hajui ya kwamba mme alitoroka na mahali alienda hujui na huwezi fika. Si ati ya kwamba Mungu hajui watoto wako wamepotea katika mihadarati, katika maisha ya ushirikina, katika maisha na njia ambazo wewe mwenyewe hauzielewi. Huyo Mungu anajua, na kwa sababu anajua, anamtuma mtumishi wa Mungu. Ni juu yako na juu yangu tukaweze kuwa alert, tukaweze kuwa connected na Mungu wetu katika kiroho. Ndiposa akimtuma yule atamtuma, kwa sababu wakati alimtuma Ebed-Meleki alipewa vile ataenda, alipewa maagizo na akaambiwa ya kwamba ukifika utamwambia afanye hivi na hivi na ataokoka. Usikue ya kwamba wewe huwezi kumuelewa Mungu, huwezi kusikia sauti yake, na unangojea ya kwamba Mungu atafufua hali yako, na utangojea ukose kuzama katika hali yako. Ni vizuri tukue makini katika mambo ya kiroho, usikilize sauti ya Bwana, usikilize wachungaji na uelewe mausia ya Bwana. Zaidi sana ujisomee neno la Mungu, ujue linasema vipi kuhusu maisha yako. Mtazamaji wangu, Bwana na akusaidie, na kwa sababu ametuambia ya kwamba hatutazama katika hali yako, hautazama. Ni vizuri umtazamie Mungu, na katika hiyo hali umpe Mungu hoja yako, umlilie Mungu, naye ataweza kukufikia na atakutendea, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu na anatupenda zaidi. Endelea hapo kutafakari neno la Bwana. Bwana na akupe neema yake na kibali chake kaweze kuwa juu yako. Bwana na akubariki na neema ya Bwana ikutoshe. Tuombe. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante Mungu kwa sababu umetutia nguvu ya kwamba hatutazama katika hali zetu. Tunaomba Mtakatifu ukatushike mkono zaidi sana, ukatunenee, ukatume watumishi wako kwa njia yako Mtakatifu akatufikie, na neema yako ikatutoshe, kwa sababu sisi tutabaki kukushukuru kizidi kututendea haya. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kusadiki. Amen. God bless you.
Uko tayari kusimama katika mwanya? Hilo ndilo fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, kwamba yani wewe uko tayari, maana Mwenyezi Mungu yale yote ambayo unayapitia, kile ambacho unakiona mbele zako, yani Mwenyezi Mungu anakijua.
Mwenyezi Mungu yuko tayari na kukutendea. Kile kinafaa tu ni kuangalia, yaani connection yako na Mwenyezi Mungu iko namna gani. Endelea na kumtumainia, endelea tu, yaani na kumwangalia tu yeye peke yake, maana ndiye msaada kwako na anakufikiria mema. Au yote unayapitia, Mungu anayashughulikia, maana anayaona, anayaelewa na anayajua. Na hakika muda sio muda utaweza na kuona usaidizi wake, utaweza na kuona akiwa yani amekutoa pale, na utaweza kuwa na ushuhuda. Angalia tu, uangalie, yani unatii sauti yake, unasikiza sauti yake ama namna gani? Usisikize sauti ya dunia, bali tu sikiza sauti ya Mwenyezi Mungu. Yani mtii tu na utaweza kuona majibu mema, utaweza kuona akikushughulikia. Endelea tu na kujitolea kabisa, usimame katika mwanya, maana Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe na hawezi akakuachilia. Pastor, tumeshukuruni kwa sababu ya hilo neno. Barikiwa na Mungu akuone neema yake, na pia wewe mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema, wakati mwema, na yale yote ambayo utakuwa unayafanya kwa siku ya leo, Mungu na akutangulie, Mungu na akulinde. Bye bye.